Mechi ya kwanza Yanga walipata ushindi wa bao 1-0. Nadhani bao lilifungwa dakika 62 hivi, likifungwa na Dickson Ambundo. Ilikuwa ni game tough kwa upande wa Yanga, lakini unaona ile tunasema juhudi binafsi za Fiston Kalala Mayele, anashuka chini na kokota mpira pembeni, ana set Dickson Ambundo anafanya movement kwenye box, anafunga goli. Yanga wanapata ushindi wa goli 1-0. Lakini this season sijajua watakuja vipi. Pamoja na kwamba sijui watakuja vipi, lakini nadhani si wakati sahihi kwao kukutana na Yanga. Yaani wasingependa waanze ligi na Yanga kutokana na timu yenyewe ya Yanga sasa hivi wachezaji wote wako motivated, yaani kila kitu kinawaendea vizuri, wamefanya usajili mzuri, kocha wao sasa hivi anaonekana kureact, lakini ukitazama ametoka kupata matokeo mazuri kwenye dabi, so kichwani ni kama wanajiamini. And then nilikuwa nasikiliza interview ya Khalid Aucho baada ya mechi ya dabi kumalizika, anasema walipokwenda kwenye vyumba vya kubadilishia nguo ile half time, wachezaji walizungumza kwamba sisi ni bora kuliko Simba, kwa nini watufunge sisi? Lazima turudi kipindi cha pili tupate matokeo. Na unaona kipindi cha pili kitu ambacho waliweza kufanya. So psychologically inaonekana wanajiamini sana na wanasikilizana sana, so kuna ile chemistry.
No.
Leo nategemea kwa upande wa Yanga kutakuwa kuna mabadiliko, kwa sababu baadhi ya wachezaji walivunjika sana kwenye dabi. So leo tazama, mechi imepigwa Jumamosi, Jumapili wamepumzika, jana wameanza safari, sio? Ina maana tunasema wamepumzika siku moja. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji nategemea leo watakuwa wako benchi ili kuweka zile ile kuleta freshness kwa timu. Gary Bigirimana anategemea kwenye midfield leo anaweza kupata nafasi ya kuanza. Sure Boy kwa sababu alicheza kipindi kimoja leo, nategemea pia anaweza kupata nafasi ya kuanza. Nategemea mtu kama Faisal leo apate muda wa kupumzika na ili Aziz Ki aweze kupata nafasi kwenye namba 10. Aziz Ki naamini hapa Bongo kwa sasa ndio namba 10 bora upande wangu mimi ninavyoamini, na ni kutokana na uwezo wake, jinsi ambavyo anadictate mchezo katikati ya uwanja, jinsi ambavyo ana set tempo ya Yanga kwamba tucheze vipi kwa kasi. Ana uwezo mkubwa sana wa kupokea mipira kwenye pockets, turning ability yake ni hatari, yuko na ball defense, lakini bado ni risk taker. Akipata mpira, pasi ya kwanza ni kwenda mbele, so haijalishi ile pasi imepotea au imefika kwa mlengo, lakini ni pasi ya mbele. So ukiwa namba 10 as a conductor lazima uwe risk taker, haijalishi utapoteza mipira mingapi, lakini jaribu kuivunja defense ya timu pinzani ili washambuliaji wako waweze kupata nafasi za kufunga. Nilizungumza hapa baada ya kupata taarifa kwamba Aziz Ki anakuja Yanga, nikasema utakuwa ni uzembe wa Fiston Kalala Mayele kama atashindwa kufunga goli 20 plus msimu huu, sababu amefunga zaidi ya goli 15 msimu uliopita pasipokuwa na playmaker aina ya Aziz Ki. Lakini this season anacheza akiwa anajua nyuma yake kuna risk taker, kuna mtu ambaye akipata mpira pasi ya kwanza atamwangalia yeye au atamwangalia wing. So itategemea na Fiston Kalala Mayele atakuwa tayari kiasi gani kufanya zile movement kwenye box ili zile pasi za Aziz Ki na kuweza kufunga magoli.
Kwa mchezo wa leo umeegemea wapi kwa ufupi sana?
Kwa ufupi sana mechi ya leo nadhani nawapa Yanga kwa sababu hata wachezaji ambao wako benchi bado wanaweza kubadilisha matokeo na wana quality kuliko hata wachezaji wa Polisi. Kwa hiyo nadhani wako na hapa, yani wako na kitu kizito mkononi Yanga cha kuweza kuwaumiza Polisi leo.
Asante sana Airtel, asante sana Azam TV, lakini pia tuendelee kuchota mihela.
Hela.
Na Nasri, naomba wazungumzie Yanga kwa dakika moja. Yanga kwa dakika moja na Polisi Tanzania.
Young Africans ni timu nzuri na ndio maana wametoka kuwa mabingwa season iliyopita, wametoka kuchukua ngao ya jamii ya fainali iliyochezwa hapo juzi. Kwenye kikosi chao wameongeza tena wachezaji wengine ambao itakuwa ina wamotivate wachezaji kuendelea kutoa 100% zao ili kuendelea kupata nafasi ya kucheza kadri ambavyo wanaweza wao. Kwenye eneo la mbele wamepongeza mtu ambaye ameenda kuongeza ufanisi na kuwatengenezea zaidi nafasi washambuliaji wa timu yao. Kwenye maeneo ya pembeni wamepongeza Bernard Morrison, tunajua akiacha mambo yake fulani ndani ya uwanja, akiamua kuconcentrate na kuwajibika nini ambacho anaweza kukifanya kwao, unaweza kuona mazingira yao jinsi gani ambavyo walivyo kulinganisha na season iliyopita. Kwa hiyo nategemea ubora wao uongezeke kiasi fulani.
Asante sana bana, nzuri. Airtel wanaendelea.